Wako watu walikuwa ni wazima kama wewe, wanakunywa pombe kama wewe, wanafanya uzinzi kama wewe, wanafanya ufiraji kama wewe, wamechubua ngozi kama wewe, lakini leo hawapo tena duniani, wamesha kufa kama walivyokufa wao. Na wewe hiyo njia utaiendea vile vile. Baada ya kufa utakuwa wapi mwanamke? Baada ya kufa utakuwa wapi mwanaume? Hapa niko nahubiri na wengi mnaniona. Ningekuja leo nimevaa sketi wakati mimi ni mwanaume na nina ndevu, mngesema huyu ni shoga, mngesema hivyo huyu ni shoga. Lakini kwa nini wanawake mnavaa suruali? Angalia kwenye ile Kumbukumbu la Torati ile sura ya 22 na ule mstari wa 5. Suruali ukishaivaa inakamata makalio, maana unapotembea watu waangalie huyu ana shepu ya namna gani, huyu ana shepu ili wavutie wazinzi, ili wakutamani. Mbinguni haingii mzinzi, mbinguni haingii malaya, mbinguni haingii kahaba, mbinguni haingii shoga, mbinguni haingii mlevi, mbinguni haingii msagaji, mbinguni haingii mfiraji. Mbinguni anaingia yule aliyekubali kote dhambi, akasema kuanzia leo sigara sivuti tena, uasherati sifanyi tena, ngozi sichubui tena, mawigi sivai tena, uzinzi naacha kabisa. Hao ndio watu pekee ambao wenye uwezo wa kuingia mbinguni. Mimi sihubiri habari za keki ya upako wala chumvi. Hayo ni mahubiri ya takataka. Wahubiri wote wanaohubiri mambo hayo, hao wametumwa na shetani moja kwa moja, wawakamate watu ambao hawana akili. Mungu hahitaji chumvi wala maji. Yesu pekee ndio tumepewa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu linaponya kila magonjwa. Kama mtu atumii jina la Yesu akawa na mafuta, ana chumvi, huyo ni agent wa shetani.